Asante. Wacha apate leader waone. Asante kwa kuja. Kitute. Uko hapa? Asante. Thank you, thank you so, so, so much. I felt it is good we recognize you. My national organizing secretary, please.
Asante, tupigie Deputy Governor makofi akiketi chini. Asante sana. Mimi ni mbunge wa Kathiani, which is the neighboring constituency, Bwana Riggy G. And nimesikia Deputy Governor akisema niko na wageni, lakini wale sio wageni wetu, wale ni intruders. Those are intruders in my constituency. Na Your Excellency, ni ukweli nimechelewa kidogo kwa sababu nimekuwa nikisikiza ground pande ile, nijue nini inaendelea. Nimesikia pale wameleta askari wengi kuliko wananchi. Sasa kiongozi ambaye anaogopa wananchi, huyo ni kiongozi wa aina gani? Lakini wakati nimeingia kwa kanisa, nimesikia mumesema, na Biblia hata nimesoma pale, inasema kuna yule mwovu ambaye anakuja kuiba, kuua na kuangamiza. Na sasa ndio nikajiuliza, kwani mmejua wako kwangu leo? Kwa sababu ukweli ni kwamba ameiba mali ya Wakenya, ameua watoto wa kwetu. By the way, yule kijana anaitwa Rex Masai ambaye aliuawa ni wa hii constituency and in fact a very close neighbor and also a close neighbor to where the president is today. Kuna kijana anaitwa Erickson Mutisia ambaye pia alipigwa risasi akauawa. The very first one to be shot outside parliament. Pia yeye ni wa Kathiani Mitaboni, mahali rais yuko. Kuna kijana wa miaka 17 aliuawa wakati wa maandamano ya Sabasaba. 17 years old, kijana wa form 3 akapigwa risasi. Sasa yuko pale, sijui hiyo vitu atajibu namna gani. Nimejiuliza nikaribie pale, nikasema hata kumshika mkono inanishinda, kwa sababu mimi sitaki mkono yangu ishike damu. Alafu kama ni kuangamiza, ameangamiza masomo, ameangamiza mambo ya afya. Sasa tunasema tu wao waendelee na mambo yao, sisi tuendelee na yetu. Mzee wa kanisa, nimesikia umetuimbia mambo ya talanta. Mimi nakwambia tu hata hapa ukiangalia hapa iko talanta mingi sana. Kwanza talanta ya uongozi ya kupeleka Kenya na mbele, mimi naiona hapa na iko hapa leo. Mwisho kabisa nataka tu kupeana salamu za watu wa Kathiani. Hebu mnipee salamu ya watu wa Kathiani. Ikiwa pale nje unajua hii salamu tunasema nini? Ati tunasema nini? Sio mimi nimesema, si ni nyinyi. Your Excellencies, mtanikubali tu nitambulishe wale viongozi tuko na wao, kwa sababu we have a very long day na kule nje hatutapata nafasi, we will only wave to the people. Lakini wakiwa hapa kanisani, ningewaomba tu waje hapa mbele tuwajue. Wale wabunge ambao tuna serve nao National Assembly, tafadhali muje hapa. Na unajua Machakos Town tuko na representative. Kwa hivyo representative wetu wa Machakos Town kuja hapa. Wewe sababu because of special interest wewe utaongea, alafu sasa wale wabunge wengine wakuje. Unajua wewe ndio ulitangulia bunge mbele ya sisi wote, lakini tukakuja tukabaki. Karibu.
God is good all the time. This is okay. Hapa tuko na mheshimiwa incoming MCA wa Mumbuni North, Anton Chalo Kisoi. Wacha awasalimie.
Bwana asifiwe. Hata iwe Yesu. Andu mambo titune mwaseo. Kwa masitoni tawa Anthony Chalo Kisoi. Your neighbor ba bani mutituni ninje ngwite kibila cha Mumbuni North MCA by election. Mwende na omboya. Twivamwe, thank you so much.
Thank you very much, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency Man Riggy G, my speaker Honorable Justin Muturi, waheshimiwa wote, Eugene Wamalwa, our senator, my MPs, pamoja na bishop wetu, pamoja na reverend na wale mapasta ambayo mmepewa kipawa ya kueneza injili na pamoja na waumini. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Niseme this is a great event. And Your Excellencies, I want to thank you and congratulate you so much for finding it necessary kukuja kwa hii level ya chini kusaidiana na mapastors wale wanahudumu maneno ya Mungu. Niseme tumeona huyo Anton Kisoi. Mumbuni is only around 100 meters from here kwenda towards town. Kwa hivyo most of these people are also connected to Mumbuni. I want to say vile Deputy Governor amesema, Hii Mumbuni iko na serious business. Semeni serious business. Why are we saying it is serious business? Because it is about